Jeremia Kisubi ambaye amewahi kuwa golikipa wa klabu ya Simba, yeye ametoa ushauri kwa golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga, ushauri ambao unatajwa kuwa pengine unaweza kuwa na utata hivi, na hiyo ni mara baada ya yeye kuandika ujumbe akimwambia golikipa wa klabu ya Yanga Djigui Diarra kwamba arejee nyumbani kwao akajipange upya. Kisubi yeye akiamini kwamba huenda pengine Diarra tayari amekwisha kuanza kunyemelewa na masuala fulani hivi ya imani za kishirikina, akiamini kwamba kwa sasa magoli ambayo yanafungwa basi yanachangiwa na imani hizo. Sikiliza hiki ambacho amekiandika. Anasema hivi: nilipokuona katika ligi inayozidi kujiongezea umaarufu, nilivutiwa nawe, maana wewe ni golikipa mwenye umbile dogo kama langu, ila kuna vitu wewe ulivijaza zaidi kutetea umbile lako na kuwa bora zaidi. Na ulipochukua tuzo ya golikipa bora msimu uliopita ulistahili kabisa. Ila nina jambo la kukushauri kwa sasa. Hapa kwetu uvumilivu hakuna na hawajui vipindi vya mpito kwa mchezaji. Na hivyo kaka, nyuma yako kuna shida kubwa ambayo mimi na wewe hatujui, ila shida ipo. Nikuombe kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, omba kwanza hata wiki moja ya kwenda kujitafakari nyumbani. Huchezi vibaya, ila goli lako limekuwa jepesi na timu yako ina presha kubwa. Kama sio ushauri mzuri kwako, nisamee. Pamoja na timu kwa ujumla, msiniwazie mabaya. Napenda kazi ya huyu mwamba, naumia. Baadhi ya mashabiki wao wakaja ku comment katika ujumbe ambao ameuandika huyu Jeremia Kisubi, wengine wakisema kwamba huyu Kisubi nilimuona wa maana, kumbe akaweka neno baya hapo, anaaminije ushirikina hadharani mchezaji? Akamaliza kwa kusema hivyo. Huyu ni Enoch Bryson. Shabiki mwingine ambaye anatumia jina la Mary Mary, yeye akacomment akasema, kwa hiyo anamshauri kuwa arudi kwao akaroge au sio? Halafu akacheka sana. Mwingine akasema kwamba baada ya kumshauri aongeze bidii na mawasiliano yake na mabeki pamoja na timu nzima, yeye anashauri arudi home, akafanyeje sasa? Halafu akaweka tusi hapo. Mwingine akasema aliye karibu na Jeremia Kisubi ampokonye simu. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana ambazo zinahusiana na ushauri huu ambao ameutoa huyu aliyekuwa golikipa wa Simba kwenda kwa golikipa wa Yanga. Namzungumzia Jeremia Kisubi akimshauri golikipa wa Yanga Djigui Diarra kwamba pengine arejee kwao akajipange upya. Kauli tata sana ambayo baadhi wanatafsiri kwamba pengine inaweza kuwa ina viashiria vya ushirikina hivi kwa ndani, kwamba aende kule akaweke mambo yake sawa, halafu arejee Tanzania tena kwa ajili ya mapambano. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.